Habari za muda huu, wapenzi wetu watazamaji wa Kapaka TV, leo tena Estadio Benjamin Mkapa, siku nyingine, jambo lingine tena, ni siku ya michuano inayoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama Simba Sports Club, mfalme wa nyika akiwa na wanamangush wagosi wa Dimba Coastal Union, wakati wa Young Africans akiwa na kibarua kizito katika mchezo wa fainali wa ngao ya hisani dhidi ya Azam Football Club, wana lamba lamba ambao wametoka kumlambisha goli 5-2 Coastal Union. Leo itakuwa mimi na nani ni nani, nani ataondoka na taji hapa, nani ataondoka na medali shingoni. Yote hayo tunasikia kutoka kwa shetani wa Yanga, Baba Rabiat. Pamoja kama kawaida.
Mambo poa Nishafika uwanjani. Nashukuru Mungu nimekuja kuangalia timu kubwa duniani ambayo ni Yanga kubwa pekee Tanzania inayowakilisha nchi. Leo kuna kikosi cha Mzizima. Leo lazima funge goli 6.
Kwanza mkononi umewashangaza wengi, umekuwa kama mtu makutu ala mkono. Bwana, hii story imetokea.
Maisha imekuja kichampion. Imekuja kichampion hapo kwenye shingo na kikuku. Kinani kidali cha kuku. Ndio kombe ya Simba ambayo Hisani ataibeba.
Na maneno uliyoandika hapo tunamuona
Amuogopi.
Yani Haogopi.
haogopi. Yaani haogopi, yani haogopi. Yani hiyo ni raha sana.
Baada ya hapo yuko vipi?
Sio kuku, hili ni kombe la Simba. La Hisani bana, sio kuku.
Kombe ya Simba.
Ngao ya Hisani.
Navaa medali leo.
Nani? Kwa kombe kila kitu nabeba.
Salamu kuelekea katika mchezo wa leo, Azam Football Club wameitoa dhidi ya Coastal Union. Bwana Mangucho amemlambisha goli 5-2. Leo haogopi kuelekea katika mchezo wa penalti.
Ya, Azam bado ni mdogo kwa Yanga. Azam bado hawezi kufuta wa Yanga. Azam ni kinda, ni mgumu, ni mtu ambaye ametoka kijijini. Ukiongelea Yanga, naongelea mtu kama Marekani. Yanga ni kubwa. Leo kama leo akiingiza kikosi Azam na jezi yake nyeupe afungwa.
Zanzibar Finest Fela 0 Feisal Salum. Faisal ni mmoja, Faisal ni wengi lakini Faisal ni mmoja. Leo ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa katika first 11 ya Azam Football Club na tunashuhudia kiwango cha Feisal Salum. Alipoishia ndipo anapoendeleza. Amekuwa ni msumari mzito anapokutana na wapinzani. Hii haitakuja kuwapa changamoto mabeki wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa penalti hii leo. Na yapi ambayo unatarajia atafanya Feisal Salum wewe kama mshabiki wa Yanga, bwana Shetani, toa ushabiki ukija kuongea kisport.
Azam ni mzuri, siwezi kukataa, lakini timu anayocheza nazo ni ndogo. Akikutana na kikosi cha Yanga ambacho kina wachezaji wakubwa kwaito, hawezi kufurukuta, hawezi pale Nondo Mwamnyeto na Baka akapita. Akipita basi kwa Mwamnyeto unakutana na Diarra. Diarra anachukua kiganja chake anaweka mpira kwenye kifua alafu anatuliza. Feitoto kamwe alinifunga bahati mbaya. Na Feitoto siku akija kunifunga tena nikate mguu wangu.
Kate mguu.
Akija kunifunga tena nikate mguu wangu.
Kate mguu.
Akinifunga tena.
Lakini Faisal anapokutana na Yanga huwa anaonyesha kiwango bora zaidi. Unajiamini nini kwa kuweka ahadi ya
Yanga? Anapambana ili apate ugali bora, ugali wa milele, lakini ugali
Najua kama wewe ni Mwakinyo, lakini tulia sasa, shetani tuongee. Watu ambao wanatazama kupitia Kapaka TV sasa hivi wanatamani kusikia madini kutoka kwako.
Feitoto ni mzuri, sio tunakataa na wewe uzuri kautulia kwangu. Nimemfundisha, baadaye akaja akasimama kwamba nimempa ugali na sukari, lakini no. Huyu Feitoto anakutana vitimu vidogo kama Simba, vitimu vidogo kama Coastal, lakini akija akakutana
Majini hayakumfikia Faisal, mlimtupia Mayele lakini majini kwa Faisal.
Mayele aliharibika kisaikolojia. Kwa China huyo akikutana Baka apiti, akipita kwa Baka anakutana mkono wa Diarra. Leo Feitoto ana chake. Ugali ataulia kwa Coastal, ugali atapatia sehemu nyingine, sio kwangu kidume.
Azam FC anasema ama zao ama zenu. Leo hii itajulikana nani Azam FC na kwa nini waboresha timu. Hawakuitwa, hawakwenda kushiriki Champions League kwa bahati mbaya. Leo wanataka kuonyesha makali yao hapa. Wewe unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao mpaka hivi sasa bado hawajafika katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa?
Mwanaume akiwa anamtongoza mwanamke lazima amdanganye danganye yule mwanamke afurahi moyo. Wachezaji wa Azam au uongozi wa Azam unawafurahisha shabiki wa Simba, ila shabiki wa Simba afurahi kwamba anachukua kombe, lakini hayo ni maneno tu ya nani Azam. Mimi niko kimya. Mimi leo nambomoa. Yanga ni kubwa. Unapoongelea Yanga unaongelea Barcelona. Sasa unaongelea Azam Kandendo Cup. Huyu Azam ni mbovu, ni mbovu.
Umefikiria nini mpaka kuweka mapapai ndani kwenye mikono?
Hicho ni kipaji kutoka kwa Mungu. Mtu mwenye kipaji anakula vizuri. Mimi mnavyoniona hapa, nimenunua bajaji, nina maisha mazuri, nina mke na watoto, na hizo hela nimezipata kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Ndio maana kila siku naenda sehemu namuomba Mungu na kesha makanisani ili Simba.
Azidi kuwa mbovu maisha yake yote. Mimi nizidi kunenepa, nimalizie na mkopo wangu wa bajaji.
Watu wanatamani kujua baada ya mchezo hiyo kuku itaila pamoja na mapapai.
Huyu kuku nitamtupa na mapapai nitatupa kwa shida toa kafara. Hii hapa watu wajue kwamba hili ndio kombe la koro.
Bora chapati asubuhi pale Jangwani.
Niliila hiyo ilikuwa chapati bado itaingia jasho. Nataka niwaambieni washabiki wa Simba, kama leo Azam atachukua kombe la ligi ya nini
Sana.
nawaambieni washabiki wa Simba wataponiona wachukue kisu wanipige kwenye tumbo, utumbo utoke kabisa, kama leo atashinda.
Kuna mtu anaitwa Dibra Mavambo Fernandez kuelekea katika mchezo wa leo. Hata Master Gamondi naye amemkubali kama miongoni mwa wachezaji wenye viwango vikubwa. Unamzungumziaje Debora kuelekea katika mchezo wa leo? Unamuona wapi Coastal Union akiangamia kwa magoli mengi kiasi gani leo, wakati wana Winners bado wanazidi kuolewana ama kutengeneza combination kila itwayo timu?
Huyo jamaa uliyomtaja ni mzuri, lakini sio mzuri kama unavyojua wewe. Ila akikutana na Yanga lazima aanze hata furukuta. Leo kikosi cha Azam hakitaonekana. Pasi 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 pasi. Nataka nikupangie kikosi leo cha leo.
Nipe.
Kikosi cha leo. Kuna mtu mmoja alishawahi kuzuia radi. Anaitwa Digi Piara. Huyo hapa. Digi.
Ndio.
Yeah. Namba moja.
Namba 2.
Anakuja pale. Kuna mtu mmoja anatisha. Huyo hapa.
Anaitwa
Huyo hapa. Huyo hapa. Anaitwa Nondo Mwamnyeto namba 3. Oya. Pale roundabout kuna Ucho. Huyu mtu anatisha Ucho. Alafu pale kuna Max aliyompiga Simba mpaka sasa hivi amezeeka, ameharibika kisaikolojia.
Ndio
Alafu
penalti.
mguu mmoja wa Chama sasa na kikosi chote cha Simba. Yaani anapiga matano yupo. Mungu wangu, Mungu wangu
Wakala wa Chama Tipo si Mwamba Lusaka ameonekana kutoa tahadhari kwa uongozi wa klabu ya Yanga Africans, moja kati ya vipengele ambavyo havijazingatiwa kwenye mkataba wa hususan kwenye kucheza kwa Clatous Chota Chama. Tayari mapema mapema imeanza kuonekana kama mzozo ama mzozano kati ya wakala wa Clatous Chota Chama pamoja na klabu ya Yanga Africans. Hili linatoa picha gani kuelekea katika michezo inayofuata kati ya Yanga na Chama Clatous?
Kwanza Chama ana jina kubwa Tanzania au Afrika na rekodi sana upande wa pili. Na mimi nimemchukua kwa ajili ya rekodi. Chama alikuwa anaonekana mzee lakini siku ana miaka 23. Chama yeye Mungu alimpa kipaji cha utafutaji, ila akikamata mpira kosei. Na waahidini wana Yanga, ukiona injinia kakamata kalamu kasaini na kuwekea ya subiri kwanza, usiruhusu, nataka nikupe majibu.
Kama mtajiri kisifa tu.
Injinia ukiona kasaini ujue akosei. Injinia na muhuri wa Mungu kaletwa kwa ajili ya Yanga kuja kuiongoza. Chama ni mzuri kuliko wachezaji wote wa Simba na Chama ataifunga Simba.
Kama nafikia Debora Dibra Fernandez
No, wale ni mbovu Debora. Chama atatupeleka klabu bingwa mara 5 na mwaka huu tunachukua kombe la klabu bingwa.
ashazeeka yule makapi Chama
Nani nani? Chama ana miaka 22, bado ni mdogo.
sasa sina anaelekea 40 na 37.
Wewe Simba, wewe Simba, Chama ni mzuri.
Sio Simba.
Unavyoongelea Chama, unaongelea kina Ronaldo, Messi. Ukiongelea nani huyu hapa wa Simba?
Mbona anatokea benchi kwenye mchezo wa dabi, anatokea benchi katika dakika za mwisho kabisa.
Anaamua kuwekwa, hiyo ni mkubwa, anaamua tu awekwe.
Okay, Shetani, wape neno la mwisho mashabiki wa Yanga Africans ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Kapaka TV, ambao wako nyumbani wanaofuatilia kupitia Azam TV kwenye simu zao, wanatamani kusikia neno kutoka kwako. Hali inayoendelea Benjamin Mkapa, mwitikio wa mashabiki ni mchache, ni hafifu kwenye siku hii ya leo. Kwa hiyo labda ni kitu ambacho kimechagiza watu kutokuitikia hii leo, ni kweli wameishiwa pesa, aidha wamechoka na mfululizo wa mechi ambazo zilikuwa zikiendelea hapa Mkapa Stadium. Kipi ambacho kimechagiza watu kutokuitikia kwa wingi leo?
Hapa kati kuna mechi zilitokea mbili tatu, watu kidogo wamechoka choka, lakini watu watakuja, ila watakuja.
Wanakuja saa ngapi?
Hii ni Yanga, ila nataka niwaambieni ukweli, washabiki wa Yanga kokote uliko, kama una 10,000, una 2,000, starehe yoyote unayoitaka wewe unaoifanya baada ya Azam kubomolewa, popote ulipo duniani, nenda ukale bata, kunywa bia. Mimi starehe yangu ni watoto wa kike, nitaweka watatu wetu kula starehe unayoitaka na kuhakikishia kwamba nachukua ngao ya hisani. Sina lengo la kuongeza zaidi ya Kapaka TV. Ni TV kubwa, online TV ambayo ina kibali cha Mungu, inakufurahisha popote uliko. TV ya kwanza ndio hiyo, ya pili ni Mr. Bean.
Ya pili ya Mr. B, huyo ni shetani wa Yanga. Na leo amekuja kama Hassan Mwakinyo alikuwa akitia matete na kuzungumza machache kati mengi ambayo yanaendelea hapa Mkapa Stadium. Hali ya uwanja ilivyo mpaka hivi sasa tunavyoweza kuzungumza majira ya saa 7 haya, mwitikio wa watu ni hafifu na mwitikio ni mchache mno, kama unavyoweza kuona watu ni wachache mno. Unaweza ukasema labda hakuna mechi ingawa ikiwa kwamba kuna mechi mbili leo, mnyama Simba akishuka dimbani dhidi ya Coastal Union wa Mangush, wakati wa Young Africans wakiwa na kibarua kizito dhidi ya wanalambalamba Azam Football Club, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 1, wakati wa Wana wakishuka dimbani, nyasi zitatimka, nyasi zitasimama leo majira ya saa 9, yamesalia saa 1 kuelekea katika mchezo. Mwitikio wa watu ni hafifu mno. Hii ni Kapaka TV, endelea kwa nasi sako kwa bako kwa kujuza yote ambayo yanaendelea hapa Mkapa Stadium.